Lakini namna gani Qur'ani ni muujiza wa aina yake unaopaswa kutamba nao wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba tuna kitabu kisichofanana na kitabu chochote kilichopata kutokea katika dunia, kama alivyosifu msemaji wetu maarufu Ahmad Shauqi, jaa an-nabiyuna biayatin fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarimin ayatuhu kullama tala almada jududun yuzayyinuhunna jamalul itqi walqidam. Mitume ya Allah mbali mbali ilikuja duniani kwa mataifa iliyotumiwa kwao, na ilikuja hali ikileta miujiza mbalimbali. Mwisho wa siku fansaramat, miujiza ile ili expire, ilikwisha. Kila mtume aliyekuja na muujiza, muujiza ule kwa kuondoka kwa mtume yule na muujiza nao uliondoka, uli expire. Jaa an-nabiyuna biayatin fansaramat. Ukimsikia leo mtu anakwambia anafufua wafu, anaponya walemavu wa miguu wasiotembea, anaponya wasioona wakaona, wasiosikia wakasikia, unapigwa, unapigwa. Huo ni muujiza maalum alipewa mtume wa Mwenyezi Mungu Isa. Kwa kuondoka kwa Isa, ensaramat mu'jizatuhu, muujiza wake umefanyaje? Umeexpire, umekwisha. Mashanta waendelee kupiga debe kwa kazi ya Isa, lakini miujiza ilikuwa ni ya nani ile? Ya Isa. Miujiza aliyopewa Mtume Musa kwa watu wake bakora kugeuka nyoka, kiganja cha mkono kikawa kinabadilika rangi. Kwa kuondoka kwa Mtume Musa na muujiza ule, jaa an-nabiyuna biayatin fansara. Oji wajitana bikitabin ghairi munsarimin. Mtume Muhammad ukatuletea kitabu hiki cha Qur'ani, muujiza wake ni ghairu munsarimin abadal abadi, hauta expire muujiza wa Qur'an. La yazalu alqur'anu mu'jizata ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila qiyami saa.